Tukakuta maaskari wamevaa kiraia ila wana bastora na pingu, ndio kama utambulisho wao. Mimi nikajua kweli ni maaskari. Kwa hiyo tukakaa pembeni. Haruna akawa mbishi wa kukamatwa kwa sababu hajui anachokamatiwa. Akapiga sana kelele na kuomba msaada. Mwisho wa siku akamkamata, wakamfunga pingu, akamtupia kwenye buti, wakaanza kuondoka naye.
Ipo nadharia kwamba katika maisha ya viumbe baharini, samaki mkubwa hummeza samaki mdogo. Je, nadharia hii inaweza kuwepo kwenye maisha ya binadamu? Ukisikiliza kwa makini kisa hiki cha kusikitisha utapata majibu. Vijana wawili ambao ni ndugu Haruna Bakari Kasagi na Ally Idd Makange, wakazi wa Buza jijini Dar es Salaam, hawafahamiki walipo ikiwa ni zaidi ya mwaka mmoja na nusu sasa tangu walipochukuliwa na watu waliojitambulisha kuwa ni polisi, tukio lililotokea Juni 10, 2020. Ndugu zao wamehangaika kwa kipindi chote hicho kuwatafuta bila mafanikio. Haifahamiki kama bado wapo hai au la. Lakini jambo moja ambalo ndugu anadai kuwa ni uhakika nalo ni kwamba ndugu zao walichukuliwa na askari wa jeshi la polisi kituo cha Stakishari jijini Dar es Salaam. Waziri Bakari Kasagi ni mmoja kati ya ndugu wa vijana hao, na katika mahojiano maalum aliyoyafanya na Global TV anaeleza kwamba chanzo cha ndugu zao kupotea na kuiomba serikali iingilie kati katika sakata hili.
Naitwa Richard Bukosi, pembeni yangu niko na Isa Mnale nyuma ya kamera, na hapa pembeni niko na bwana mmoja ambaye anawasaka ndugu zake wawili ambao wamepotea katika mazingira ya kutatanisha. Sasa hapa atatuelezea ilikuwaje mpaka leo hii anawasaka ndugu zake hao. Karibu kaka.
Asante ndugu mwandishi, mimi naitwa Waziri Bakari Kasagi, ni mkazi wa Buza. Mimi kweli nimepotelewa na ndugu zangu wawili, Haruna Bakari Kasagi na Ally Idd Makange. Chanzo kikubwa cha kupotea ndugu hawa, huyu bwana Ali Makange alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni ya bosi mmoja anaitwa Christopher Lema, hiyo kampuni Yerusalemu ya maatipa ya mchanga. Katika utendaji wake wa kazi alikaa muda mwingi akalimbikiza madeni yake ya mshahara. Baada ya siku ile kampuni kuzofika, ikabidi ule kijana akatoka kwenye ile kampuni na madereva wenzie kama wanne watano. Baada ya hapo wakaenda kumshtaki tajiri mahakamani kwa ajili ya kudai haki zao. Baada ya pale, ndugu mwandishi, kwenda mahakamani, ule tajiri akakubali kweli wanadaiwa na wale vijana, lakini ule tajiri akaomba aitoe ile kesi mahakamani ili akamalizane na wale vijana nyumbani. Wale wenzie wakakubali. Walivyokubali, Ali akakataa, akasema mimi naomba haki yangu nije kulipwa hapa hapa mahakamani, kwa sababu huyu tajiri kama angekuwa na nia nzuri ya kumaliza haya mambo nyumbani, na hizi mheshimiwa tusingeweza kufika huku. Kwa muono na mtazamo ule tajiri hajaridhishwa na ile kauli. Kwa hiyo wale wengine wote wakakubali. Ule ndugu yangu mimi akakataa Ali. Ikawa bado Ali anaendelea kufuatilia ile kesi. Ali ana mdogo wake anaitwa Haruna Bakari Kasagi. Alikuwa karibu naye sana na ndio alikuwa anafuatana naye katika hii kesi kila ilivyoanzia mpaka ilipoishia. Ilipoendea, huyu bwana mdogo akakataa kulipwa hela yake nyumbani, ikabidi akubali kulipwa hela yake mahakamani. Wakakubaliana na ule tajiri, ikapangwa tarehe ya kulipwa mafao yake. Kabla ya kufika ile tarehe, huyu tajiri mtaani huku alikuwa anajidai na kujitapa kwamba kinyago nikichonge mwenyewe halafu kinitishe, shamba lenu hakunipeleka mimi mahakamani jamani. Huyo zile kauli kwa kweli wana ndugu wana familia zikatutisha, kwa sababu ile jamani tajiri na ameongea kauli za kututisha kama familia, kusema shamba lei ataona kinyago nkichonge mwenyewe halafu kinitishe. Yaani maana kwamba nimemlea shamba lei halafu anaweza kwenda kunipeleka mimi mahakamani na mambo yangu mengi atakuja kuyatoa. Kwa hiyo Shambalai mimi nitamuonesha kama mimi ni nani. Na hiyo pesa anayodai Shambalai hatakula, watakula wanaojua kula pesa. Basi mheshimiwa, baada ya hapo ikaenda tarehe 10 mwezi wa 6 majira ya saa 4 asubuhi, Shambalai akapigiwa simu na askari. Alipopokea ile simu akaambiwa wewe ndio Shambalai? Akaambia mimi ndio Shambalai. Akamwambia tuna shida na wewe, tunahitaji, tuna site yetu, tunahitaji uje kutuletea mchanga, ila tunakuomba uje tupatane. Kumbe hawakuwa mabosi, walikuwa ni askari wa Stakishari. Kweli Shambalai alienda mpaka pale mheshimiwa. Alipofika pale Ikabidi akaambiwa bwana, wewe ndio Shambalai. Akaambiwa bwana, si hatuna shida na mchanga, si tuna shida na wewe. Kwa baada ya hapo wewe una mdogo wako ambaye anaitwa Haruna. Akamwambia ndio. Akamwambia naye tunampataje, tunamuhitaji. Akamwambia sawa, mimi msinisulubu. Akakubali, akamuita mdogo wake, akamuita nyumbani. Siku hiyo mimi nimeenda kumwangalia baba ambaye ni baba yake Shambalai, alikuja kufanyiwa operation. Mishale ya saa 2 usiku tumekaa mimi na mzee, nikasikia vurugu vurumai nje. Muda huo Haruna tulikuwepo naye ndani. Haruna ametoka nje, kasema kaka ananipigia simu, kasema nitoke nje. Kumbe muda huo kaka yake ndio ashakamatwa na maaskari, yuko na maaskari kwenye gari ndogo. Baada ya kutoka Haruna ndio akaanza kukamatwa na maaskari. Sikusikia vurugu ndani, nikamwambia mzee ngoja nikaangalie. Kufika kweli nje nikakuta maaskari wamevaa kiraia, ila wana bastora na pingu, ndio kama utambulisho wao. Mimi nikajua kweli ni maaskari. Kwa hiyo tukakaa pembeni. Haruna akawa mbishi wa kukamatwa kwa sababu hajui anachokamatiwa. Akapiga sana kelele na kuomba msaada. Mwisho wa siku akamkamata, akamfunga pingu, akamtupia kwenye buti. Wakaanza kuondoka naye. Mimi nina mwanangu anaitwa Mohamed, tukakodi bodaboda kufuatilia kuona mwisho wake utaishia wapi na hawa ni watu wa aina gani waliomkamata, kwa sababu hatukuwa tunajua kinachoendelea. Kweli mheshimiwa, sisi tukafuatilia ile pikipiki na ile gari mpaka ile gari inaingia Stakishari. Ule dogo ile gari ikapitishwa kwa nyuma, sisi tukarudi na pikipiki tukajua ameshafikishwa sehemu ya usalama. Sisi tukarudi, kurudi nyumbani tukawaambia familia, bwana wale watu wamekamatwa lakini wamefikishwa Stakishari. Basi baba akasema kesho nyewe fuatilieni mkajue tatizo ni nini. Kweli kesho sisi tulifuatilia, kufika pale tukanyimwa ushirikiano, tukafukuzwa. Tukaambia nyinyi ondokeni hapa, hamna ndugu zenu walioletwa. Sisi kwa sababu ni wageni na mambo ya vitu kile kituo na sifa yake kinaogopeka kweli, sisi tukaondoka, lakini hatukuridhika kwa sababu ndugu zetu wanaingizwa, sisi tunawaona. Tukarudi kukaa na familia, tukajadiliana. Ndani ya wiki moja tukapigiwa simu, ikaingia namba ngeni. Kupokea, anapokea, anaongea mkuu wa kituo cha Stakishari, anajitambulisha kwamba mimi ni mkuu wa kituo cha Stakishari, kwa hiyo ninakuomba ufike mara moja, nakupa lisali moja uwe umefika. Nikamwambia mheshimiwa sawa, nitatii amri lakini niko mbali. Akaniambia chukua pikipiki au tukufuate. Nikamwambia mheshimiwa usimfuate, nitakuja mwenyewe. Kweli mimi nikachukua pikipiki mpaka Stakishari. Kufika Stakishari nikampigia simu kwa sababu namba yake ilikuwepo. Akatoka akaniambia njoo ofisini, nikaenda ofisini kwake. Akanihoji, Ali unamfahamu? Nikamwambia Ali namfahamu. Ni nani wako? Nikamwambia ni mdogo wangu. Anafanya kazi gani? Nikamwambia huyu jamaa anaendesha tipa kwenye kampuni ya Yerusalemu, ni dereva. Akaniambia sawa. Na huyu Haruna? Nikamwambia Haruna pia mimi ni mdogo wangu, anafanya shughuli zake ndogo ndogo, na Ali pia ni mdogo wake. Kwa hiyo wako pamoja, wanaishi wote, wanashirikiana katika mambo yao madogo madogo ya kifamilia. Akasema sawa. Akaniambia sawa. Sasa sikiliza, ndugu zako wako hapa, wamekamatwa, wako hapa, wako chini ya uangalizi wa jeshi la polisi na uchunguzi unaendelea. Nikamuuliza mheshimiwa, shida ni nini ili nielewe nikaiambia familia. Akaniambia wewe nenda uje kesho kutwa. Mimi nikarudi nyumbani nikaiambia familia. Kesho kutwa nikarudi nikamkuta na kazi nyingi, kaniambiaje? Nenda chumba hicho hapo, nyosha moja kwa moja utaona chumba kimeandikwa upelelezi. Kuna afande anaitwa Benja, nenda pale kamuulize. Nikaenda pale nikajitambulisha, nikamkuta mheshimiwa Benja. Nikajitambulisha, akaniambia sawa bwana, kweli ndugu zako hapa wameletwa na bosi mmoja, lakini hatukujua kwamba mpaka sasa hivi wana tatizo gani. Na huyo bosi tangu amewaleta hapa mpaka leo hajafika. Ila sasa cha msingi, hawa watu wamekaa takribani wiki na wamechoka. Kama kuna uwezekano fanyeni mchakato wa watu mwachukulie dhamana, ili huyo bosi atakapoleta hoja zake basi ndugu zenu wao wako nje kwa dhamana. Nikakubali, nikamwambia naomba masharti ya dhamana. Akaniambia nenda chukua namba yangu, akaniandikia namba yake na RB namba. Mimi nikarudi zangu nyumbani. Nilivyorudi nikakaa na familia. Baadaye mimi nikampigia simu na kuomba naomba unipe masharti ya dhamana. Akaniambia njoo kesho. Kesho nilipofika akaniambia masharti ya dhamana inabidi upate mtu mmoja wa serikali na mtu wa kawaida na hati ya nyumba. Nikamwambia mheshimiwa, sisi ni maskini, sisi hatuna nyumba na sisi hatuna uwezo wa kumpata mtu ambaye anafanya kazi serikalini. Je, utatusaidiaje? Akasema sasa cha kukusaidieni, fanyeni mpango mpate hela kama milioni 1.5, Iwe kama dhamana na mtu wa kawaida. Nikamuuliza huyo mtu wa kawaida anaweza kuwadhamini watu wawili? Akasema ndio. Nikamwambia sawa, mimi ngoja mrejeshe, nipeleke mrejesho kwenye familia. Mimi nikawapelekea mrejesho familia, wakasema familia milioni 1.5 ni nyingi sana, sisi ni maskini, lakini ngoja tushikane shikane siku mbili hizi tutapeana majibu. Na kweli tukashikana shikana, ikapatikana kama 800,000. Iliyopatikana 800,000, mimi nikarudi kwa ule mheshimiwa, nikamwambia mheshimiwa, imepatikana 800,000. Akaniambia sawa, sasa wewe rudi kaiandae hayo mazingira, afu nenda serikali za mtaa na huyo mtu anayetaka kumchukulia dhamana mkachukue barua za uzamana. Nikamuuliza huyu mtu mmoja anaweza kudhamini watu wawili? Akasema haina shida, ila tu tunachotakiwa wewe watakuwa wanakuja kuripoti. Sawa. Mimi nikarudi nikaongea na familia, kesho mimi nikaenda mpaka pale na ule mzigo. Nikampigia mheshimiwa, nimefika. Akaniambia sawa, umefika? Ndio. Nimekuja na huo mzigo? Nikamwambia ndio. Akaniambia sawa, tia kwenye bahasha. Mimi nikaitia kwenye bahasha. Akanambia anakuja. Alivyokuja akakaa sehemu, akanipigia simu, akaniita sehemu kuna viti viti. Tukaenda pale mimi na mke wake Haruna pamoja na mke wangu mimi, tukakaa pale. Akaniambia vizuri, iko imetimia, imetimia. Nikamkabidhi ile bahasha. Akaniambia sasa hapa cha kufanya, subirini kidogo, nitakupigieni simu. Nikaandae mazingira yake, akaingia ndani. Alipoingia ndani akatupigia simu akasemaje, subirini hao watu wameenda kupimwa corona, wakirudi nitakupigieni simu. Si mheshimiwa, tulikaa pale takriban kuanzia saa 2 asubuhi mpaka usiku, tukimpigia yule mheshimiwa simu haipokelewi. Ikabidi si turudi nyumbani, tukaanza kujadiliana kwamba hapa tena kuna namna. Baada ya hapo ule bosi akampigia dada yake Shambalai anaitwa Zamana, akamwambiaje, mtani Mungu analipa hapa hapa duniani. Shambalai kanipeleka mahakamani, lakini naye leo nasikia yuko shtakishari, anamkejeli yule dada. Wakati ule bosi Lema anamkejeli dada yake Ali anaitwa Zamana, anamwambia mtani, Mungu anilipa hapa hapa duniani.
Nani huyo?
Ali kanipeleka mahakamani, lakini nasikia leo kakamatwa yuko stakishari. Ule dada yeye hakumjibu vitu vingi, akamwambia sawa. Sasa sisi kulingana na tafsiri tulivyorudi nyumbani na danadana tuzilopitana nazo, kulingana na tafsiri za ule bosi, tukajua moja kwa moja kwamba huyu bosi ndio anayehangaika na hawa watu kuwapoteza kulingana na ile kashifa kupelekwa mahakamani. Na tukazinganisha kauli zake alizokuwa anatuambia, lakini tukaogopa kumwambia kwa sababu hatukuwa na ushahidi wa kujitosheleza. Tukawa tunaendelea kupambana pale kituoni, kila tukifika tunapigwa danadana. Mwisho wa siku ikawa tunatishiwa amani sasa kwamba kama nyinyi hamjitaki na nyinyi mtapotea kama ndugu zenu. Ndugu zenu hapa hayupo. Mimi nishakuambieni majina yalifanana. Mimi nikamuuliza mpelelezi, hivi kweli inawezekana kwenye selo moja kukawa na majina ya watu wanne, Haruna Bakari na Ali Idi, wawe ni watu wengine sio ndugu zangu mimi? Akaambia mimi nishakuambia. Nikamwambia sawa. Mimi nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nikakaa siku ya kwanza, ya pili asubuhi asubuhi nikapigiwa simu na ndugu zangu. Wakaniambia bwana Lema anatuita, kuna kikao hapa yadi kwake, njia panda Kitunda pale kwa mama Kibonge. Lema anatuita, kuna nini? Wakasema tutajua hapo hapo. Tena chukua pikipiki. Kweli mimi nikachukua pikipiki nyumbani kwangu mpaka pale hadi. Kufika kule ndugu zangu wakalipa, nikamkuta Lema amekaa na ndugu yangu Idi na madereva wake wengine na blaza yangu mmoja anaitwa Kasimu na mtoto wangu mmoja hivi anaitwa Ayubu, watu wengi wengi wamekaa pale. Akaanza kuniuliza, bwana habari yako? Nikamwambia nzuri. Vipi hali salama? Habari hawa watu vipi? Nikamwambia kuhusu kivipi? Akaniambia nani anayewafuatilia hawa watu? Nikamwambia anayewafuatilia watu mimi sijui. Akaniambia wewe unajua? Nikamwambia mimi nitajuaje? Na wewe si ulisema wewe kwamba Shambalai amenipeleka mahakamani, kwa hiyo mimi nitamuonesha. Kwa hiyo mimi nilivyomwambia vile akaniambia kwa hiyo unanijibu hivyo. Kwa hiyo wewe dogo unajua vitu vingi sana, utatusaidia sana. Nikamwambia mimi nitakusaidieni kivipi? Nitakusaidia nyinyi mimi kivipi? Wakati mimi natetea haki ya ndugu zangu, mimi ndugu zangu apatikane, na mimi najua wewe bosi, wewe ndo unajua ndugu zetu walipo. Akaniambia sasa sikilizeni niwaambie. Nyinyi mnajifanya viburi. Sasa mimi nitawaonesha kama sheria mimi nimeikanyaga mguuni, kama pesa mimi ninayo, kama serikali yangu mimi, hamna pa kwenda. Kwanza nyinyi ni maskini, hata mwenye zamana 500,000 hamna. Sasa nitahakikisha Shambalai hataonekana wala kaburi lake halitaonekana, na atakapoonekana Shambalai mawili, mimi nitakufa au nitafilisika. Na hapa ninapoongea wewe huondoki na nyinyi wote hamuondoki.
Mimi alivyoongea ile kauli, ananyanyua simu anapigia askari wa Stakishari, mimi nikatoroka nikakimbia. Nilivyokimbia wakawazingira wale ndugu zangu, akawaambia nyinyi bwana hapa hamuondoki mpaka huyo mtu aje. Akawaambia huyu hawezi kuja kwa sababu ametoroka mbele yako. Ikatokea bonge ya vurumai pale, ndugu mwandishi. Vurumai vurumai mpaka leo.
Hiyo ilikuwa lini?
Ilikuwa mwaka jana. Ilikuwa mwaka jana. Kwa hiyo ikatokea ile vurumai hiyo, ndugu zangu walivyoondoka pale, ule bwana akawapa vitisho kila mtu akaenda kulala anakojua. Mimi nikarudi nyumbani kwangu nikalala. Asubuhi saa 12 ninapigiwa simu, inaingia namba ngeni kwenye simu yangu. Ninapokea nasikia sauti ya Afande Benja. Akaniita, waziri, unaongea na Benja. Nikamwambia unasemaje? Akasema niko na bosi Lema, hii namba yake ya Lema, ongea naye. Nikachukua simu, Lema kaniambiaje? Njoo Stakishari tusaidiane kutafuta makaburi ya kina Shambalai. Nikamuuliza hicho ndio ulichonipigia kuniita tuyatafute makaburi ya kina Shambalai? Akaniambia basi tunakuomba wewe uje. Nikamwambia mimi siji. Akaniambia basi tutakufuata. Nikamwambia mimi nifuateni. Akauliza uko wapi? Nikamwambia mimi sipo. Basi baada ya kusumbuka vile ikawa wananizonga kila kunipigia pigia simu za vitisho, ikabidi mimi nichukue ile line nikakopi namba za msingi za muhimu, namba za mkuu wa kituo cha Stakishari, za mpelelezi na namba zake na namba zangu muhimu nikaziandika kwenye memory book. Ile line nikavunja vunja nikatumbukiza chooni. Ndio usalama wangu wa kupumua, kusumbuliwa na kutishiwa amani na vitisho. Kwa ndugu mheshimiwa, ndugu mwandishi, mimi mpaka leo, sio mimi, familia nzima ya mzee Kasagi na ya mzee Makange inatambua kwamba ndugu zetu wanaojua walipo ni tajiri Lema, mpelelezi Benjamin na mkuu wa kituo Kasira wa Stakishari. Sasa hivi amehamishwa. Ndugu mwandishi, nadhani niishie hapo kwa leo.
Kwa hiyo ndugu zako walipotea tangu lini?
Kuanzia tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka jana
Mpaka leo hii hamjui wako wapi?
mpaka leo hii hatujui wako wapi.
Aha.
Huyu bwana alikuwa anadai zaidi ya milioni 15 na akaahidiwa kulipwa zote kwa sababu alikataa kesi kurudi nyumbani, kwamba yani alikataa kulipana kidogo kidogo. Sisi hatukuwahi kumfuata Lema kwa sababu Lema yenyewe tangu alivyotuita kwamba alituita kishari na kututisha.
Kwa hiyo mnaambiwa kwamba ndugu zenu wamefariki.
Hizo taarifa rasmi hatujawahi kuzipata, ila ye kauli yake anaosema ni hiyo kwamba hao hawawezi. Kwanza kauli tu alivyonipigia simu kuniambia njoo Stakishari tutafute makaburi ya Shambalai, pale kidogo alinitisha. Laiti angeongea njoo Stakishari tu tushirikiane tumtafute Shambalai, ningeona kaongea chamana, lakini naona pale bado anaendelea kuleta kauli za kejeli kwa sababu yeye ni tajiri, ana pesa.
Lakini mbona ni muda mrefu sana tangu wapotee ndugu zako mpaka leo? Mmefanya juhudi gani labda za kuwatafuta?
Juhudi mheshimiwa, tulijitahidi kutafuta magerezani, tulienda Segerea tumewakosa, tumeenda Keko Ukonga tumewakosa, lakini kila tunapojitahidi kurudi pale pale walipopotelea Stakishari, kwa sababu wanaingia tumeona. Kwa kweli hatujaridhika mpaka leo, tunajitahidi kwenda, lakini kinachoendelea ni kauli za vitisho na kutishiwa maisha na amani, kwamba na nyinyi mtapotea kama ndugu zenu. Kwa kweli ngazi za juu mheshimiwa, tutajitahidi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa, kuanzia mwaka jana mpaka leo hatukwenda ngazi ya juu yoyote kwa sababu hatuna pesa.
Kuna kesi yote imefungua labda ya kuwatafuta ndugu zenu?
Hatujafungua kesi yote mheshimiwa, kwa sababu bado tuko kwenye mchakato wa kuwezi kuendelea bado kuwatafuta.
Okay, asante.
Asante sana.
Baada ya kusikia madai hayo mazito, Global TV ilianza kumtafuta mwajiri wa Ally, Christopher Lema, ili kusikia anazungumziaje madai hayo. Majibu yake yalikuwa hivi.
Kuna taarifa tumeletewa hapo ofisini juu ya kupotea kwa Bwana Ally Idd Makange na mwenzake Haruni. Kuna taarifa kwamba wewe unahusika na upotevu wao. Ni hilo tu kaka Bwana Lema.
Taarifa mimi nikwambie, hizo taarifa zipelekeni polisi.
Sasa kutuhumiwa ni wewe, sasa kwa nini tupeleke polisi?
Ukishapata taarifa kama Mtanzania mwema, taarifa mbaya kama hiyo, taarifu polisi haraka.
Bwana Lema, wewe ndio unatuhumiwa. Sasa kwa nini sipeleke polisi? Kazi yetu ni tukipata taarifa.
Ndiyo inatakiwa upeleke taarifa au mshawishi huyo mwenyewe aliyokupa hizo taarifa kwamba haende polisi. Polisi, jeshi la polisi liko tayari kumsikiliza na kusaidia chochote juu yake. Hajafukuzwa polisi, sijafukuzwa polisi, sote ni wananchi. Kwa hiyo taarifa kama hizo zipelekwe polisi.
Kwa hiyo Bwana Lema, unataka kuniambia hizi taarifa si za kweli bila shaka?
Siwezi mimi kuthibitisha kitu chochote. Mimi ninachosema kwamba peleka polisi taarifa ulizosikia. Siku yoyote tumefundishwa na tumeambiwa unapoona kitu kibaya toa taarifa polisi. Na wewe umesikia kitu kibaya, toa taarifa polisi.
Lakini huyu bwana Ally Idd na bwana Haruni unafahamu, lakini hao ambao wamepotea?
Mimi niishie tu kukwambia peleka taarifa polisi. Mimi sio mlinzi wao wala sio mlinzi wa mtu. Peleka polisi, polisi ndio walinzi wa watu.
Lakini kuna taarifa kwamba huyu bwana Ali alishawahi kuwa mfanyakazi wako, Ally Idd Makange.
Hakuna mtu yote anazuiliwa asiwe mfanyakazi wa mtu. Sheria inaruhusu mtu yote afanye kazi kokote.
Kwa hiyo alikuwa mfanyakazi wako huyu bwana Ally Idd Makange?
Sina hakika.
Na alikuwa anadai kweli mafao?
Sina hakika mambo hayo unayosema, peleka polisi, polisi itathibitisha.
Global TV ilimtafuta kamanda wa polisi Temeke Richard Ngole, ambapo alipoulizwa kuhusu sakata hilo aliomba atafutwe kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro, ambaye simu yake iliita muda mrefu bila kupokelewa.
Ndio kamanda, kuna tukio moja ambalo linahusisha vijana wawili ambao ni ndugu, mmoja anaitwa Haruna Bakari Kasagi na Ally Idd Makange. Hawa ni wakazi wa Buza. Inasemekana kwamba walichukuliwa na watu ambao wanasemekana ni polisi tangu mwaka jana, wamepotea, hawajulikani walipo. Nikasema nikuulize kama hili tukio unalifahamu.
Mpigie afande ZPC. Nasema mpigie afande ZPC, ndio msemaji wa kanda.
Aha. Okay, basi sawa kamanda.
Haya.
Asante.
Nikusihi mtazamaji wa Global TV Online, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook, tunapatikana kwa jina la Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Asante.
Wanafunzi wote wa vyuo vya kati na juu nchini, muhula wa masomo sasa umewadia. Mnakumbushwa kukamilisha usajili wenu katika vyuo vyenu ili kupata kadi za bima ya afya ya NHIF. Kadi hizi zitawezesha kupata matibabu mnapokuwa chuoni, wakati wa likizo na wakati wa mafunzo kwa vitendo, yaani field. Mchango kwa mwaka ni shilingi 50,400 tu. Mwanafunzi, kumbuka ni bima ya afya ya NHIF tu ndiyo itakayokuwezesha kupata huduma bora za matibabu popote nchini. Ni rahisi, fika katika ofisi ya mshauri wa wanafunzi, yani Dean of Student wa chuo chako na kukamilisha usajili wako, na kisha utapatiwa utaratibu wa malipo ya mchango wako. Utakapokamilisha hayo, kadi yako utaipata katika ofisi ya Dean. Kwa maswali na maoni, tafadhali tupigie kituo cha huduma kwa wateja 0800110063 bure. Kumbuka, kitabu bila bima ya afya hakipandi. Tangazo hili limeletwa kwako na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, NHIF.